Luka Mtakatifu sura ile ya 23 taanzia mstari wa kwanza hadi wa 23. Naomba unisikilize kwa makini. Wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato. Huyu ni Yesu, walimpeleka kwa Pilato. Mstari wa pili, wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Wayahudi wanamshtaki Mafarisayo. Mstari ule wa tatu, Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu Yesu akamwambia, wewe wasema. Hii ni habari inaendelea tena. Mstari wa nne, Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Yesu aliletwa mbele ya Pilato na mkutano wakasema huyu wa kushtakiwa. Ila Pilato akamuuliza akasema, hivi wewe ndiye mfalme unayejiita? Mungu akasema, wewe wasema. Ile jibu Pilato akaona kwamba hana mashtaka huyu mtu. Mashtaka ambayo anamshtakia huyu mtu hana kosa lolote. Mstari ule wa tano tunaendelea. Nao walikaza sana wakisema, hao watu ambao wanataka kumshtaki Mungu Yesu wako walikaza sana wakisema, huwataarikisha watu akifundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huko. Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Haleluya! Pilato kesi ilimshinda. Walimzungumzia kwamba alikuwa Galilaya, basi Pilato akakumbuka kuna mtu anaitwa Herode ambaye anamiliki katika nafasi ya Galilaya. Akamwambia mpelekeni kwa Herode. Herode alikuwa katika huyo mji, kwa hiyo ikabidi aende kwa Herode. Yesu Kristo. Sikiliza habari hiyo. Na Herode walipofika kwa Herode sasa, na Herode alimuona Yesu alifurahi sana. Herode alisikia habari ya huyu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Naomba unisikilize vizuri. Natamani sana siku ya leo huu unasikiliza bobe sana. Kwa uchache sana utakuwa unaandika, but I need you are here in roho yako. Nataka masikio yako na roho yako. Bobe sana. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Haleluya. Herode alipata taarifa zake, huyu ni Yesu anafanya miujiza moja, mbili, tatu. Herode alikuwa na kiu ya kumwona huyu Yesu ni nani. Alipomwona, tuone akasemaje. Akamuuliza maneno mengi, maneno mengi. Biblia imesema maneno mengi kadhaa yameandikwa, ila maneno nini mengi aliulizwa Yesu kwa huyu Herode, yeye asimjibu lolote. Haleluya. Yale Herode ambaye yalikuwa kichwani mwake alimuuliza Yesu mwana wa Mungu ambaye ni Mungu wetu, alimuuliza maswali mengi, ila Mungu hakujibu lolote. Kumbuka mwanzoni Pilato alikuwa mbele yake, alimuuliza swali hili moja, wewe ndiye mwana wa Mungu au wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akasema wewe wasema. Kule alijibu, ila huku kwa Herode hakujibu kwa ishara zake zote. Haleluya. Katika maisha ya Yesu Kristo, nafasi ya ishara zake huwaga zinazungumza yeye zenyewe, hahitaji yeye kuzungumza. Bombe sana. Ndio maana Herode alikuwa na nia ya kumuona huyu Yesu ni nani. Bombe sana. Zile ishara alikuwa amuuliza maneno mengi. Je, ulimfufua mtu huyu? Hakujibu lolote. Je, ulitembea juu ya maji? Hakujibu lolote. Je, ulimtoa yule mtu ambaye ana pepo katika nafasi ya kule makaburini? Hakujibu lolote.
Mambo mengi hakujibu lolote, ila kule kwa Pilato alijibu swali moja, aliuliza swali moja na akajibu. Bwana sana, huyu ni Yesu. Twende mstari ule wa 10. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Walipoona kwamba ajibu lolote, Herode alikuwa hana nguvu na yule Yesu, kwa maana anaweza kumshtaki sababu gani? Katika mahakama yote unapopelekwa juu au kizimbani, kile ambacho kinatafutwa ni maneno yako. Bwana sana. Yaani kile ambacho unakizungumza wao wanatumia kama weak point au sehemu yako dhaifu. Bwana sana. Kwa hiyo chukua. Yaani ukipelekwa sehemu yoyote kushtakiwa, kama una hakika jambo lolote, ukae kimya, itakusaidia sana. Usiwe mtu wa kuongea sana. Sasa hiyo hekima Yesu alikuwa nayo. Haleluya. Hakuzungumza chochote. Asa ikabidi hao watu walioenda naye wakapaza sauti, huyu ashtakiwe. Sasa twende. Walifanikiwa. Basi Herode, maamuzi ya Herode, mstari wa 11. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, wakamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Wakaishia kumtesa, wakaishia kumdhalaulisha, wakamsia kumtukana, ila kwa baya kumhukumu hakumhukumu. Kwa nini? Kilikuwa hakuna hatia. Elewa, Yesu akufa msalabani kwa hatia. Haleluya. Twende. Tunaona hapa Herode hajampeleka yeye msalabani. Haleluya. Wakafanyaje? Maana ni ya watu ni Yesu asulubiwe. Basi siku ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa ni wadui wao kwa wao. Ni wao tu. Twende mstari wa 15. Na Pilato akakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu. Ngombe sana kesi ya Yesu. Akamwambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, na mtazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyoshtaki. Yesu kuhukumiwa kifo. Wape Herode alikataa. Pilato akaleta wakuu wa makuhani wakakaa naye. Sioni mnaomshtakia, sioni. Haleluya, sioni. Sasa nani basi aliyempeleka msalabani? Mimi na wewe tunajiuliza nani? Twende. Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Mstari wa 15 upenda sana, nitarudia. Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, narudia hapa, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Yesu Kristo, hakuna alilolitenda ambalo limempasa afe msalabani. Damu ya Yesu Kristo, hakuna lolote limpasalo kufa. Kumbuka somo, pazia la hekalu likapasuka katikati. Mstari wa 16, tunajua Herode alinawa mikono, alisema kwamba hakuna lipasalo kufa. Mstari wa 16. Kwa hiyo nitamrudi. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Herode alisema hivyo, maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Sikukuu ya huko Uyahudini ilikuwa kwamba siku ya Pasaka, yes, ya kwamba kuna watu watatu wanasulubishwa, wale ambao wana kesi na mashtaka makubwa, labda pengine ameua, labda pengine amefanya uuaji mkubwa, unyama na nafasi ya kujinsia kabisa. Waka wanatoka watatu and then wanafungwa siku ya Pasaka, wananyanyua juu kwenye msalaba. Kwa maana mtu yote ambaye ametandikwa msalabani, maana yake huyu amehukumiwa kifo cha msalaba na cha aibu. Sasa Herode pia Pilato alikuwa haoni sababu la yeye kumfanya asulubiwe pale msalabani. Tumeona haya. Sura 18 sasa watu wakanani, kitu ambacho kimefanya ingie msalabani ni Hiki hapo mstari wa 18. Biblia inasema wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu utufungulie Baraba. Wakapiga kelele wote kwa pamoja wakisema, muondoe huyu utufungulie Baraba. Naye mtu aliyetumwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini kwa uuaji. Basi Pilato alisema na mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungulia Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato alikuwa anazidi kukataa kwamba Yesu hana mashtaka. Huyu ambaye mnamtaka kumfungua Baraba, huyu mjini hapa ameua. Wakasema mtu ufungulie huyo Baraba, ila huyu msulubishe. Wakazidi kupaza sauti, msulubishe, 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 msulubishe. Mtu ambaye ana hatia, ila watu waliungana pamoja na wakuu wa makuhani wanasema msulubishe, msulubishe. Kwa maana yake hatia ambayo alikuwa nayo Baraba ya kuua kwao wale wanadamu ilikuwa kwamba sio kitu, bora mtu auwe, ila sio huyu aishi. Bora muuaji aishi, ila sio Yesu aishi. Walisema hivyo. Pilato akazidi kuchanganyikiwa, hawa wana jambo gani? Twende mstari ule wa 22, akamwambia mara ya tatu. Pilato anawasisitiza, akamwambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Hey, shata baba, sikuona kwake hata neno lipasalo kufa, basi nikisha kumrudi nitamfungua. Tendo gani amefanya? Anauliza makuhani, kwa nini mnataka msulubishe mtu? Wanakosa majibu. Wao sauti zao kwa pamoja, msulubishe, msulubishe. Kumbuka walipoenda mara kwanza akasema kwamba huyu anataka kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, kwamba akaizile mali ziwe za kwake, ila Mungu Yesu akasema kwamba wewe wasema. Akaondoka katika kile kifungo. Pilato hakuona hatia yoyote, Herode hakuona hatia yoyote, ila wale wakuhani na wale watu wote wakajua kwamba huyu ana hatia. Kitu gani? Kitu gani? Pengine wewe unaweza kusema kwamba nisingekuwepo mimi isingewezekana. Hapana, hapana. Hata wewe ungekuwepo pale katika kile kipindi, ungekuwa sehemu ya kumsema Yesu asulubishwe. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu. Sura 23. Kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe, sauti zao zikashinda. Wakatoa sauti zao kwa nguvu, kwa nguvu, hata sauti zao zikashinda. Pilato alikuwa anaweka hukumu. Elewa kwenye akili yako, hata kwenye ile filamu ya Yesu Kristo, katika nafasi fulani kidogo maudhui yani hakuonyesha nafasi fulani, but kuna moja ambayo imeonyesha vizuri sana. Kuna Passion of Jesus kidogo, itakuwa Pilato hakumsulubisha Yesu, ila watu walitaka msulubishe. Pilato aliondoa hatia, akasema si mimi, ni nyie, maisha yake yetu yeye. Kwa hiyo watu ambao au mtu ambaye amemsulubisha Yesu ni mimi na wewe. Kwa sauti zetu za nguvu zikiweza kumzidi Pilato, sauti zetu kubwa tukisema kwamba msulubishe, msulubishe, na tukalazimu kwamba tumtoe muuaji aingie nani? Yesu Kristo katika nafasi. Ni hasira iliyokuwa kubwa sana, na pia ni maumivu makubwa sana. Jiulize hiyo nafasi ungekuwa wewe. Rais anakutetea kwamba hujafanya kitu chochote cha kufanya wewe kuwe, ila bado watu Tanzania nasema kuwe. Ni maumivu gani utakuwa nayo? Fikra gani utakuwa nayo? Ila wewe baba yako amekwambia njoo Tanzania ukomboe, ila watu ambao wamekuja kuwakomboa wanataka wakuue. Fikra gani unayo?
Nimefanya charity hii wiki. Yes, wiki iliyopita Jumamosi, charity kwenda kusalimia gerezani. Tukaenda kule gerezani, you can't believe kwamba kuna watu wamehukumiwa kufa, yani kunyongwa. Walikuwa wanavaa, kuna mmoja ambao wanavaa blue ambao wamehukumiwa kunyongwa, na wale ambao wanavaa nguo za njano ambao hiyo ni swala muda tu, then wanaondoka. You can't believe, huwezi kuamini wale ambao wamehukumiwa kunyongwa sura zao zilivyokuwa dhaifu sana. Ila katika nafasi ya sheria ya Tanzania, anayeruhusu kitu kitendeke ni rais kwa saini yake kwamba huyu anyongwe. Katika hiyo sheria iliyowekwa kuna mmoja tu ndiye aliyenyongwa kipindi kile cha Mkapa. Basi na Rais Kikwete alipoingia, nani Kikwete alipoingia, Mr. Pombe Magufuli, nani pia Samia, hakuna aliyenyongwa. Kwa maana yake zile nafasi za kuu huwaga hazifanyagi hizo nafasi mara chache sana. Sasa katika nafasi hiyo utajua kabisa wanadamu jinsi gani tulivyo, sauti zetu jinsi gani tulivyo. Fikiria ungekuwa wewe, fikiria ungekuwa wewe. Kuna watu ambao walihukumiwa kunyongwa pale mahali kwa Isanga, wengine wana hatia kabisa kwamba hawana hatia kabisa, but sauti za watu zimewafanya wawe pale. Yesu Kristo, tuone je, yes. Pointi ya kwanza nataka uwe nayo, Yesu alikuwa mwenye haki. Yesu alikuwa mwenye haki. Sio kusulubiwa msalabani kwamba alikuwa ametenda dhambi. Hapana, alikuwa mwenye haki, msafi, wala hakushtakiwa na jambo lolote, ila ni sisi tumemtaka asulubiwe. Umeelewa? Huyu mtu ambaye amehukumiwa kufa pale msalabani hakuwa na hatia hiyo. Sura 24, Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike, ndipo wakapata kibali cha kumsulubisha. Yesu alikuwa mwenye haki. Amen. Wape sana. Tunaelewana? Inasikitisha sana. Kuna nyimbo fulani nasema hivi, inasikitisha sana, inahuzunisha sana kuona jinsi Yesu alivyoteseka kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Si Bwana sana. Twende mstari wa 28. Yesu mstari wa 26, sema, na walipokuwa wakimuondoa walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba achukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kubomboleza. Yesu akageuka akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Haleluya. Kitu ambacho kilinifikirisha ni huu mstari. Yesu hakutaka zile faraja za wale wanawake. Alitaka msaada wa msalaba asaidiwe na Simon. Kwa kile ambacho anakipitia, hakutaka mtu amfariji. Kwa habari ya msaada alipokea kwa Simon, hakukataa. Hakumwambia Simon kwamba nenda kabebe msalaba wako. Alimwachia abebe. Ila kwa habari ya kwamba wakamlilia, Yesu akakataa. Msinililie mimi, msinililie mimi. Kwa nini? Ushakufikiria kwa nini? Msaada alipokea kwa Simon Petro, yule alitoka shambani, ila kwa habari ya kumlilia alikataa. Why?
Jibu liko hapa. Mstari wa 29. Kwa maana tazama, siku zitakuja, Yesu anawaambia. Walishangaa na wenyewe. Sasa Yesu anawaambia hivi. Kwa maana, kusema ukisikia kwa maana, maana ni kwa sababu, si ndio? Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo wakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Haleluya. Haleluya. Yesu aliwaambia hivyo. Safari ambayo anaiendea si kwamba anaendea yeye tu, hata sisi. Ndio maana akasema kama kwenye mti mbichi wanautenda hivi, je, kwa mti mkavu ambao ni sisi? Yeye hakuona mateso kwa sababu ni mti mbichi. Maana mti mbichi, mti mbichi ukiukunja unaenda, ila mti mkavu ukiukunja unakata. Kwa hiyo yale maumivu kwake alikuwa anayaweza kuyamudu, ila sisi kuna namna tukatujililia. Ndio maana akasema jililieni ninyi. Ninyi. Yesu kubeba msalaba na kuteseka kwake sio shida. Kwa sababu gani amefanya hivyo? Kwa sababu ya sisi. Ndio maana alipomlilia walikuwa wanafanya makosa katika nafasi yake Yesu Kristo, maana alikuja kwa ajili yetu. Sasa hivi anachokifanya basi ni sisi kujililia. Tuombe sana. Ni sisi kufanya kujililia. Maana anasema kwamba mtaomba kilima kiwashukie, maana yake ni siku za dhiki kuu. Kama unajua Yesu kusulubiwa si kwamba neema ipo, but neema ina kikomo. Si umeelewa? Neema bure tumepewa, ila one day hiyo neema itapotea. Mauti haitakuwepo kwa kipindi fulani. Utaenda kuanguka kwenye mlima chini, ila usife. Mauti itapotea. Utaomba juu mchanga ukumimikie, ila hutakufa. Dhiki kuu. Haleluya. Haleluya. Kwa kile kitendo cha Yesu kwenda msalabani ni cha kwetu. Yale mateso yaliyopata Yesu Kristo ni ya kwetu. Ndio maana Paulo anasema kwamba tumeteswa pamoja naye. Hajasema ameteswa kwa ajili yetu. Ameteswa, tumeteswa pamoja naye. Ni sisi pale msalabani. Haleluya. Haleluya. Yes. Yesu akasema, unajua muda umeshaniishia. Yes, nitasoma kuanzia hapa and then tutaenda kwenye maombi. Sura 41. Kama unaandika, anasema kwamba Yesu hakuona mzigo. Hakuona mzigo. Point ya pili, Yesu hakuona mzigo wote. Hakuona mzigo wote kubeba ule msalaba wake. Hapo ilikuwa yapata saa 9. Nitaanzia mstari wa 44, maana ndio somo kuu. Hapo ilikuwa yapata saa 6 kukawa giza. Saa 6 kukawa giza juu ya nchi yote saa 9. Mstari wa 45. Jua likapungua nuru yake. Saa 6 ambayo inazungumziwa ni saa 6 ile ya nini? Ya mchana. Haleluya. Jua likapungua nuru yake, pazia na hekalu likapasuka katikati. Pazia na hekalu likapasuka katikati. Naomba urudie pamoja na mimi. Pazia la hekalu likapasuka katikati. Pazia la hekalu likapasuka katikati. Pazia la hekalu likapasuka katikati.
Sasa mstari wa 46, baada ya hapo Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Bwana, ni mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Kazi ya Yesu Kristo, kama wewe ni mtu ambaye unaweza kuelewa, mtu hawezi kufa kama yatimiza kusudi lake. Si umeelewa? Mungu alikuja kwa kusudi la kutukomboa sisi, si ndio hivyo? Mateso yote alifanyiwa, hakuweza kufa, ila pazia lilipopasuka, Mungu Yesu akataka afe, au Yesu akaona laisha kwamba niondoke, kwa maana kazi yake imefanya imeisha. Unajiuliza, kwa hiyo pazia la hekalu lilipopasuka tu pale ndo kazi ilikuwa imeisha, si angeenda tu kulichana, si ndio hivyo? Kama akili yangu ingekuwa hivyo, kama kazi yake ni kwamba pazia la hekalu lichanike, basi si angeenda kulichana? Kama alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye hekalu na kuweza kuvurugua biashara, sembuse pazia. Utaratibu wa pazia la hekalu ni damu kumwagika. Damu imwagike ndipo unaweza kuingia kwenye hekalu. Wale makuhani walikuwa wanafanya hivyo. Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 6 utaelezewa sasa kwa habari ya dhambi. Damu imwagike ndipo pazia linafunguka unaingia. Sasa kiasi kile cha damu cha Yesu Kristo mwana kondoo kilitoka kingi na ambacho kilikuwa hakina hatia ya dhambi, ndipo pazia likachanika. Bwana sana. Alipoona vile pazia limechanika, akasema, Mungu, roho yangu iko mkononi mwako. Pazia limechanika ni kwa sababu yako wewe. Zamani ilikuwa tuna nafasi ya kuzungumza na Mungu, ila saa hii tuna nafasi ya kuzungumza na Mungu. Hii Pasaka ichukulie nafasi ya kwamba Mungu anakupenda, ya kwamba Mungu anakujali, hata akamtoa mwanawe pekee. Amemtoa mwanawe pekee kwa sababu gani? Kwa sababu ya pazia lifunguke ili uzungumze naye. Haleluya. Alimtoa mwanawe pekee kwa sababu gani? Ili pazia la hekalu lifunguke, ila uzungumze naye. Yale ambayo wasumbuka nao kwa mwaka wote, Pasaka imefika, hekalu limepasuka, zungumza. Haleluya. Fanyaje? Zungumza. Yote ambayo umesumbukia, Pasaka ishafika, pazia limefunuka, kaa kwenye hekalu pia, zungumza. Haleluya. Hahitaji tena kumfuata mwenye hema, ni wewe tu kuzungumza. Zungumza naye. Haleluya. Siku ya leo naona muda mchache sana ningeelezea vizuri, but zungumza naye. Pasaka watu wengi wanachinja kuku kula na nini, ila Pasaka lengo kubwa ni sisi kuzungumza na Mungu. Pazia la hekalu lilipopasuka, Biblia inasema kwamba roho yangu i mkononi mwako. Yesu alizungumza. Damu ya Yesu imefanyika patanisho mimi na wewe na Mungu pia. Haleluya. Bwana sana. Najua na mzigo, najua unaumia sana. Pazia limefanya limepasuka. Zungumza naye. Bwana sana. Naweza nikaishia hapo, naomba tusimame. Samahani pia kwa kuongeza muda katibu. Yes. Pazia limefunuka, limepasuka katikati. Zungumza naye. Sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na moyo wangu, sema na,